Waweze kunufaika zaidi. Nichukue nafasi hii kuwaomba makampuni makubwa ya uchimbaji madini na wao kuwaunga mkono STAMICO kwa kutoa misaada kwa wachimbaji wetu wadogo, hasa wenye makundi maalum, watu wenye ulemavu na wanawake, kwa sababu wanawake wamethibitisha bila shaka yoyote kwamba wakipewa fursa ya kuchimba madini wanachimba na fedha unaiona kirahisi zaidi. Hawakwepi kodi, hawatoroshi madini, lakini muhimu zaidi ni wepesi kusikiliza maelekezo ya serikali. Niwaombe sana STAMICO, wakati mnafanya jambo hili lazima tuwe na wing ya empowerment ya wanawake kwenye sekta yetu ya madini. Nataka niwahakikishieni kwamba tutalisimamia hilo, mimi na katibu mkuu huyu tuliye naye, kwa ajili ya kusimamia shirika letu liweze kufanya kazi hii vizuri. Kuanzishwa kwa shirika hili la madini la taifa na tangu maboresho makubwa tuliyoyafanya kwenye shirika letu la madini la taifa, mimi pamoja na wizara yangu hatujawahi kupokea malalamiko au taarifa yoyote ya uvunjifu wa sheria ya madini iliyofanywa na shirika hili la madini la taifa. Leo tukiwa tunaendelea na shamra shamra za miaka 50, nirudie tena kuwapongeza STAMICO management pamoja na bodi kwa jambo kubwa hilo mlilofanya hapa Geita la kupanda miti 2000. Tumeambiwa hapa tutapanda 1000, baadaye 1000 nyingine itapandwa baadaye. Nchi yetu na dunia kwa ujumla inakumbwa na athari kubwa za uharibifu wa mazingira kutokana na watu kukata miti ovyo bila kupanda miti mingine. Uharibifu wa mazingira umeleta athari kubwa kwenye jamii ikiwemo kukauka kwa vyanzo vya maji, uhaba wa mvua, kupungua au kutoweka kabisa kwa baadhi ya wanyama na mimea. Ninafarijika sana napoona taasisi iliyo chini ya wizara yangu imekuwa mstari wa mbele kuunga juhudi za serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ya kutunza mazingira. Kwa juhudi hizi ninazoziona na tukizifanya wote kwa pamoja kama taifa, tukaepuka kukata miti, tukapanda miti, naomba niwahakikishieni kwamba janga hili la ukame litapungua kwa kiasi kikubwa. Nitumie siku hii ya leo kuhamasisha wananchi wa Geita na maeneo mengine hapa nchini, taasisi mbalimbali, viwanda, shule na kila mahali kuliko na mkusanyiko wa watu, kujenga utamaduni wa kuhifadhi mazingira na kupanda miti. Naomba vile vile kutumia nafasi hii kuwapongeza sana uongozi wa mkoa wa Geita na halmashauri ya mji na wilaya kwa kuruhusu STAMICO kuja kupanda miti kwenye maeneo yenu. Kwa kuwa eneo hili limetengwa kwa matumizi ya jamii yote, basi imefaa kuona litumike pia katika kupanda miti. Na hivyo natoa rai kwa wananchi wanaozunguka mradi huu kutunza mazingira kwenye maeneo hayo, kuacha kupeleka mifugo kwenye maeneo hayo na kuifanya hii miti iwe na faida kwetu. Naamini shirika limetumia gharama kubwa na rasilimali ambazo tungezitumia kwenye mambo mengine, lakini tumeamua kuitumia kwa ajili ya kupanda miti, kutunza mazingira kwa ajili ya vizazi vijavyo. Tuitunze wote, usio wajibu wa STAMICO peke yake au halmashauri peke yake. Wajibu wetu kama wananchi na kama wana Geita, tuione Geita ya kijani inarejea, Geita ambayo tumeimisi wengi wenu.
Ya kutunza mazingira, sisi ni wachimbaji, lakini tunaamini kwamba kutunza mazingira ni kutunza vyanzo vya maji, na wote tunafahamu katika uchimbaji, bila maji huwezi kuchimba, bila maji hakuna mining. Na sisi ni shirika la madini la taifa STAMICO, lina maslahi mapana ya umma. Kwa hiyo tumeamua kuonyesha mfano kwa makampuni yote yanayojihusisha na madini, uchimbaji wa madini, waone umuhimu wa kuunga mkono kampeni hizi za kutunza mazingira, kutunza vyanzo vya maji ili maini iendelee. Kama nilivyosema, bila maji hakuna uchimbaji. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio lingine la leo hapa ni kuwapa vifaa wachimbaji wenye uhafifu wa usikivu. Ni wachimbaji ambao tumeamua kuwalea sisi kama shirika la madini la taifa katika jukumu letu la kisheria la kulea wachimbaji wadogo, lakini hawa tumewapa msisitizo wa kipekee. Tulianza nao kwa kuwapa mafunzo, tukaanza nao tukawapatia maeneo ya kuchimba, tukawapatia vifaa, na sasa hivi wameanza kuchimba. Wakatuambia wamekutana na changamoto kwenye uchimbaji, na sasa leo tumekuja kuwapa vifaa vya uchimbaji pamoja na vifaa vya usalama.
Mashine unayoiona hapa ni mashine ya kisasa, waliichagua wenyewe, ni winch kwa ajili ya kuwasaidia kutoa mbale chini ya mgodi, lakini pia kuna vifaa vya usalama ambavyo waliviomba kwa ajili ya uchimbaji salama.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.